Na wakazi katika wadi ya Bwire, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia, wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mwakilishi wa wadi hiyo Beatrice Kanoti kuzindua miradi minne ya maji ili kukabiliana na uhaba wa maji katika eneo hilo. Robert Malala na mengi.
Kulingana na mwakilishi huyo, miradi hiyo ambayo imegharimu afisi yake zaidi ya shilingi milioni 4 na itatumia miale ya jua itasaidia wenyeji wa eneo hilo kupata utulivu baada ya kuteseka kwa zaidi ya miaka 15.
Kwa hii budget niliweka boreholes 4 ambazo zilikuwa ziwe upgraded. Kwa hivyo kuna borehole ya Nabalaki, kuna hii ya Mahurisi wamefanya extension wakienda Mundovondovo, then kuna borehole ingine iko Bumbe. Sasa kwa kila borehole ilikuwa inawekwa 1.2 ya ku-upgrade na kufanya hiyo pipe extension. So leo hii tumekuja kufungua officially ili watu waendelee kuchota hayo maji, na lengo langu kubwa la kufikiria wazo kama hili ni kwa sababu ya ile shida ambayo watu wako nayo ya maji katika hii wodi yetu ya Bwiri.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa uzinduzi wa miradi hiyo, mwakilishi huyo amesema kuwa amenuia kuhakikisha kuwa maji hayo yanasambazwa hadi kwenye maeneo yaliyo karibu na wananchi, mbali na kupunguza masaibu ambayo yamekuwa yakishuhudiwa. Aidha, Bi Kanoti amewahimiza vijana kutumia maji hayo kujiendeleza, ikiwemo kufanya kilimo badala ya kujihusisha na mienendo isiyofaa.
So my engineers wameniambia kuna maji mengi, so my intention, every borehole, kila borehole ninaweka pipe extension ya almost 4 kilometers. And then hapo katikati ninapelekea watu kwa maboma. Wamama walikuwa wanatoka kwa manyumba saa 9 ya usiku, ya kwamba hata maswali yalikuwa yananiua. Wamama wanatoka kwa nyumba saa 9 na wababa wanasema sasa saa 9 hii ndio wakati wetu wa kupata watoto. Wamama wametoka wameenda borehole. So hiyo ilikuwa inaleta mvurugano hata kwa familia zetu. So now relieved watu wengi kwa sababu ndoa sasa zitastahimili, kwa sababu mama akienda kwa borehole anachukua saa kidogo sana, amerudi kwa nyumba kutengenezea mwanaume chakula, kutengenezea watoto chakula.
Hatua hiyo imepongezwa na wenyeji wa eneo hilo, haswa kina mama ambao wamesema kuwa imewapunguzia mwendo na masaa ya kutekeleza majukumu yao.
Wakina mama wakongwe walikuwa wanaenda Ruambwa maji, walikuwa wanaenda na Monye maji. Siku hizi wanatuma wajukuu wanawachotea maji hapa karibu. Tunashukuru huyo msichana wetu na tena tunamuombea Mungu amuongeze miaka. Mwaka 80 ilikuwa madebe, haikuwa maplastiki. Walikuwa wanaitana wuu saa 8 za usiku wanaenda Ruambwa kuchota maji. Wanatoka huko Ruambwa wanafika kwa store Ruambwa wanapumzika, tena wanabandika, tena wanafika Namalo wanapumzika. Kufika saa 12 wakina mama washaweka maji, tena wanachukua majembe kwenda shambani.
Wakati huo huo, wenyeji hao wametaja kuanzishwa kwa miradi kama hizo na kufunguliwa kwa barabara kumesaidia pakubwa kupunguza vichaka eneo hilo ambavyo vilikuwa vikihatarisha maisha.
Niliolewa hapa kama ni kichaka kitupu. Tunaenda maji Mundere ama Jale, tunaenda maji Odenda, tunaenda maji Doliko, tunaenda maji huko Mumbaka. Tumeteseka na maji, imefanya hata tunatembea na mikogojo. Usiku tunaenda Namonye, tunaenda kutengeneza busaa ya kusomesea watoto. Tunakuja asubuhi saa 10 unaenda maji, unarudi unaweka hapo maji, unaenda kwa sambo unalima, alafu narudi unaenda kufanya kazi yako nyingine.
Ninaona furaha kubwa kwa sababu tulikuwa watu wanakuja hapa kwenye saa 11 na wanatoka kwenye saa 8 au saa 9 za jioni kama ndio wanachota maji, kwa sababu tuko watu wengi.
Robert Malala, Nyota TV, eneo bunge la Funyula, kaunti ya Busia.
Wakazi maeneo bunge ya Malava, Likuyani na Lugari katika kaunti ya Kakamega.